Kwa habari za kitaifa, kimataifa, habarika na Baraka TV.
Na msikilizaji wa Shine FM Radio unayetegea sikio kipindi chako maalum ambacho kinakujia maalum kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kusikiliza Shine FM Radio 95.1 popote pale ambapo unaendelea kutegea sikio redio yako. Tumekuletea kipindi maalum ambacho kitakuwa na mafunzo zaidi kwako ya kuweza kuweka akili yako ikae sawa na kuweza kujua mambo mengi ambayo yanaendelea humu ndani. Naitwa Baraka Sinkara, tutakwenda kwa nusu saa nzima tukiweza kujadili masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii. Na leo niko na wageni humu ndani. Nitakuwa na wageni watatu ambao watakuwa wanawakilisha katika sehemu zao tofauti tofauti na tutakuja kujua kiundani zaidi kipi ambacho wamekuandalia kwa siku ya leo na wanataka pia uweze kukijua. Tutakuwa na rais wa kampuni ya Greenhouse International Mr. Simon Mkondya ambaye atakuwa na mengi ya kueleza kuhusiana na kipi ambacho kimemfanya leo awepo kwenye kipindi chetu maalum cha leo. Lakini pia sitokuwa naye peke yake, atakuwepo na mwingine ambaye ni mkurugenzi kutoka kampuni ya Mzalendo Soap ambaye anaitwa Dr. Joseph Jackson kwa ajili pia kuweza kutupa mambo mengi ambayo tumekuandalia kwa siku hii hapa leo. Lakini bila shaka hawatakuwa wawili peke yao. Kuna mwingine ambaye anatoka katika taasisi ya Society Watch ambaye ni mkurugenzi wa taasisi hiyo ya Society Watch, Joseph Maona. Nikukaribisha sana kwa ajili ya kuweza kuelewa kitu ambacho kinaendelea katika kipindi hiki. Niwakaribisha wageni wangu, karibuni sana.
Tunakushukuru sana.
Tukianza na rais wa kampuni ya Greenhouse International Mr. Simon Mkondya. Pengine msikilizaji anataka kujua nini hasa ambacho kinafanyika katika kampuni yenu ya Greenhouse.
Niseme kwamba mi kama rais na mwasisi wa kampuni ya Greenhouse International ambayo inafanya vizuri katika nchi ya Uganda, Kenya, Tanzania, Komoro na visiwa vya Shelisheli, ni kwamba Greenhouse International imekuletea semina maalum kabisa au kongamano kwa ajili ya watu wanaohitaji kulima kwenye greenhouse, yani kulima ndani ya mahema. Ni kwamba kampuni ya Greenhouse International hapa katika mji wa Moshi na viunga vyake imetengeneza greenhouse kwa wingi, kwa wingi sana. Imetengeneza mashamba ya mahema na imewapandia watu mazao na watu wanapata mazao mengi sana. Lakini kutokana na mahitaji ya watu kuweza kujua kwamba ni nini kinachojengwa, watu wengi walikuwa wanajua kwamba greenhouse au mashamba ya mahema ni mashamba ambayo yanakuwa mahususi kabisa kwa ajili ya kulimia maua. Sasa sisi kama Greenhouse International, yani wana mapinduzi wa kijani au wana mapinduzi wa mashamba ya mahema, tumeamua tulete semina kwa ajili ya mashamba ya mahema au semina ya mapinduzi ya kilimo siku ya mwanamapinduzi mashuhuri hapa barani Afrika, mzee wetu Karume, yani rais wa kwanza wa Zanzibar. Hiyo ni siku ya Karume Day, yani tarehe 7 ya mwezi wa 4. Ni siku mahususi kabisa kwa ajili ya mapinduzi ya kilimo, yani mapinduzi ya kijani, mapinduzi kwa ajili ya greenhouse, yani mapinduzi kwa ajili ya mashamba ya mahema. Muasisi wa mapinduzi hapa Afrika ndugu yetu Karume ni kwamba alifanya mapinduzi ili kusudi nchi iweze kupata maendeleo makubwa. Mimi kama muasisi wa kampuni ya Greenhouse International, lakini pia rais wa Greenhouse International, nimekuletea hii huduma ya kutengenezewa greenhouse, kuwafundisha watu jinsi ya kutengeneza greenhouse, jinsi ya kulima ndani ya greenhouse siku ya Karume Day kwa ajili hasa hasa ya kuhamasisha watu waweze kulima mashamba madogo kwa ajili ya kupata mazao mengi. Nikwambie, nisije kasahau ndugu msikilizaji, kwa sababu watu wengi hapa tayari wametuma meseji ambao wananisikiliza sasa hivi. Kuna meseji hapa naona watu wanauliza greenhouse inamaanisha nini? Kuna wewe mzee Michael Kimario unasema greenhouse inafanya nini?
Au ina faida gani? Nikwambie kwamba mashamba ya greenhouse ni mahususi kabisa kwa ajili ya kupambana na magonjwa mbalimbali yanayoingia shambani. Kwa wale wanaolima mashamba ya nje, yani kilimo holela, kuna magonjwa ambayo yanaingia kwenye mashamba. Kuna wadudu wanaitwa kanitangaze kwenye mashamba ya nyanya. Ndugu msikilizaji, nikwambie kwamba huyu mdudu kanitangaze hana ufumbuzi wowote zaidi ya ufumbuzi wa kutengeneza greenhouse. Yes, greenhouse. Yes, shamba la mahema. Ni kwamba shamba la mahema tukitengenezea itakuwa ni ufumbuzi wa mdudu aina ya kanitangaze.
Okay.
Kama haitoshi, ndugu mtangazaji, ninaona hapa unashangaa nilivyokuja na hii nyanya kubwa.
Ya, nitaka nikuulize hicho kitu.
Ya, ni kwamba hii nyanya kubwa ni nyanya ambayo nimetoa katika greenhouse ambayo iko hapa Shanty Town. Hii nyanya ni ngumu kama unavyosikia inagongwa hivi, lakini bado haipasuki. Ni kwamba hii nyanya ni mahususi tumeitoa katika nchi ya Thailand, katika viunga au mkoa ambao unaitwa Sukuma Vita Soi. Huu mkoa tumezalisha mbegu hii inaitwa Sukuma Vita Soi likewise. Ni mbegu ambayo ni ngumu na inakwenda juu mpaka futi 15. Kwa namba ya simu ya 0655 65 29 00, yani 0655 65 29 00. Unaona tisheti hii ambayo nimeivaa, ndugu mtangazaji, tisheti hii tumeandika namba za simu na tunagawa hizi tisheti, na siku ya semina pia tutakuwa na tisheti nyingi pale.
Yeah.
Hizi tisheti tumeweka namba zetu za simu kwa sababu kazi ya greenhouse ni kazi mtambuka na ni kilimo mtambuka. Serikali inafaidika kutokana na kilimo hiki mtambuka, lakini pia jamii kwa ujumla inafaidika kutokana na hiki kilimo mtambuka. Nikwambie kwamba ndugu msikilizaji ambao unatokea hapo Bomang'ombe, unatokea hapo Kalili, naona wengine wametuma meseji hapa. Ni kwamba Greenhouse International inakuwekea nyumba ya mahema kama na ploti ndogo ya 6 kwa 12, tunakutengenezea shamba la mahema, utaweza kupata nyanya zaidi ya ndoo 472, na hizo nyanya utavuna kipindi kuna bei kubwa ya nyanya. Kipindi kuna bei kubwa ya nyanya ndio utavuna hizi nyanya. Why? Yaani kwa nini? Ni kwa sababu hizi nyanya zinaweza kustahimili muda mrefu bila kuharibika au kuoza, kwa sababu kwenye greenhouse tunapambana na mionzi ya jua. Mionzi ya jua ni hatari kwa ajili ya nyanya. Lakini kama haitoshi, nikwambie kwa msikilizaji wewe ambayo umetuma hizi meseji, nisome na peruzi meseji moja. Hii meseji wewe unasema kwamba hizi je, tunalima tu zao moja tu kwenye hii greenhouse? Nikwambie raha sha. Niseme raha sha kwa wewe ambao hautambui au wewe ambao unahitaji kulima greenhouse, kutengeneza greenhouse, ni kwamba waweza kulima hoho za rangi, waweza kulima maharage Ulaya, yani maharage laini yanaitwa soft beans, na pia tuko na soko ya hiyo soft beans. Waweza kulima passion, tuko na soko ya hiyo pesheni. Waweza kulima cucumber, yani matango. Waweza kulima mazao mbalimbali ambayo yana prolong the period of production. Ya hayo ndio mazao ambayo ni mahususi kabisa kwa greenhouse na ndani ya greenhouse.
Okay.
Ila namba ya simu ya 0655 65 2 900. Naomba usipige simu, usipige simu, usipige simu, usipige simu. Namba ya simu ya 0655 65 2900. Hii itakuwezesha kuhudhuria katika semina ya ujasiriamali kwa kuchangia, yani semina ya greenhouse shamba au kongamano la greenhouse shamba ambayo itakuwa hapa YMCA kwa kuchangia gharama ya shilingi 10,000 tu. Ukienda kujiandikisha pale katika benki ya Equity, ukienda pale wanakupatia fomu maalum, unajaza, unaingiza hiyo shilingi 10,000. Ukijiandikisha sehemu nyingine utalipia shilingi 15,000. Maeneo mengine ya kujiandikisha ni pamoja na Shine FM, Hapa kama wadhamini. Lakini pia ukienda kujiandikisha pale Christian Bookshop katika kanisa la KKT pale, lakini katika ukumbi wa YMCA ukiweza kujiandikisha pia utaweza kulipia hiyo gharama ndogo tu ya shilingi 15,000. Siku ya semina yani door on door utalipia shilingi 20,000. Nikutahadharishe, lipia mapema katika hayo maeneo, lakini utaweza kufaidika kukutana na msanii maarufu ambaye anaitwa Pembe. Huyu msanii Pembe ni msanii maarufu ambayo maeneo mbalimbali tumekwenda naye Sudani ya Kusini katika eneo linaitwa Juba na Baragadhe na Konyokonyo. Ni kwamba hiyo sehemu watu wamebaki wamecheka, wamevunjika mbavu, lakini bado amewafundisha watu na umuhimu wa kuweka mbolea ambayo sio ya viwandani kwenye mashamba ya greenhouse. Yes, mashamba ya greenhouse, yani mashamba ya mahema. Niite Simon Mkondya. Piga hizo namba za simu za 0655 65 2 900. Yes.
Okay, msikilizaji unazidi kupata mambo mengi ambayo yapo kwenye kipindi chetu cha leo. Huyo umetoka kumsikiliza ni Simon Mkondya ambaye ni rais wa kampuni ya Greenhouse International. Umeweza kumpata kwa undani zaidi na namba ambayo ameweza kukutajia kuweza kupiga kwa ajili ya mawasiliano zaidi ya kutaka kujua mambo mengine zaidi ndani ni 0655 65 29 00. Unaweza ukampigia simu kwa ajili ya maelezo mengi zaidi. Lakini siko naye peke yake humu ndani. Kuna watu wengine pia ambao niko nao. Niko na mkurugenzi kama nilivyokujuza hapo awali.
Waambie wasipige sasa hivi, wasipige sasa hivi.
Okay. Kwa sasa unaweza kama unataka mawasiliano naye kama ni namba ambayo nishakutajia hapo awali. Lakini niko na mkurugenzi wa kampuni ya Mzalendo Soap ambaye naye pia aliambatana na rais wa kampuni ya Greenhouse International. Kwa upande wako Mr. Joseph Jacob, kwa maana Dr. Joseph Jackson, si ndivyo?
Ndio.
Nini ambacho kimewavutia mpaka kuweza kuleta kongamano hili kwa siku ya Mapinduzi, kwa maana ya Mapinduzi Day, kwa ajili ya maeneo haya ya Moshi? Pengine kiundani zaidi mtu anataka kujua kwa nini wameweza kuleta Moshi.
Asante sana ndugu mtangazaji na pamoja na wasikilizaji wote wa redio mnaotusikia sasa. Lengo letu kubwa la kuleta semina hii pamoja na kongamano siku ya Mapinduzi, kwa sababu tuna lengo la kufanya mapinduzi ya kimaendeleo hapa nchini kwetu Tanzania. Mimi kama mkurugenzi wa Mzalendo Soap nitatoa mafunzo mahususi ya kutengeneza au siri ya kiwanda chetu cha Mzalendo Soap. Kwa hiyo wale wote watakaokuwa wamefika kwenye kongamano hilo watajua siri ya kumiliki kiwanda. Kama unahitaji kumiliki kiwanda kidogo, unahitaji uanzie wapi, uelekee wapi? Kwa sababu malighafi tunazozitumia kumiliki kiwanda hicho ni za kawaida ambazo kila mwananchi wa Tanzania ana uwezo wa kuzipata kwa urahisi. Tena tunatengeneza sabuni aina mbalimbali. Kuna sabuni za majivu, kuna sabuni za magadi, kuna sabuni za maji ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida anaweza kashangaa kuwa je, hivi hao watu wanaomiliki viwanda walianzia wapi? Kwa hiyo kutokana na mafunzo tutakayotoa hapa, nadhani kila mwananchi atajua siri ya kumiliki kiwanda. Kwa kawaida Mtanzania tumezoea majivu hayana kazi. Kumbe majivu ni malighafi moja nzuri ya kukuwezesha wewe kutengeneza sabuni ukamiliki kiwanda hata ukiwa na mtaji mdogo wa shilingi 300,000 tu. Ukaanzia 300,000 ndani ya miezi mitatu ukawa na uwezo wa kumiliki mamilioni.
Okay.
Kwa nini tunashirikiana na Greenhouse International? Sisi wakurugenzi wa viwanda tunatengeneza vitu vingi sana kutokana na malighafi au mazao tunayoyapata hapa nchini kwetu. Tunafundisha watu kutengeneza losheni ya nyanya. Na nyanya tumefanya utafiti, tumeona nyanya iliyo bora kutengenezea losheni ambayo haitakuwa na madhara kwa binadamu ni nyanya iliyolimwa ndani ya greenhouse. Tukafanya utafiti Mzalendo Soap pamoja na Greenhouse International, tukatengeneza losheni hiyo ambayo inafanya vizuri, na mtu yeyote atakayetumia losheni iliyotengenezwa kwa nyanya iliyolimwa ndani ya greenhouse, Ngozi yake haitakuwa na uwezo wa kushambuliwa na ugonjwa wa aina yoyote, na wala hatapata madhara ya aina yoyote, kwa sababu losheni hiyo tunatengeneza haitatumia kemikali.
Okay.
Tumezoea kutumia vitu vyenye kemikali kali, lakini sisi Mzalendo Soap tunafundisha watu kutengeneza sabuni zisizo na kemiko kali, kutumia malighafi chache za kawaida za kiasili. Kwa hiyo nina uhakika wote mtakaohudhuria kwenye kongamano hilo mtakuwa na uwezo wa kumiliki viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo nawashauri fikeni katika ukumbi wa YMCA muweze kujiandikisha mapema kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Fikeni Shine FM muweze kujiandikisha, au ofisi za Mzalendo au ofisi za Greenhouse International zilizopo hapa ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa Kilimanjaro. Ukifika hapo utajiandikisha kwa shilingi 15,000 tu. Lakini kwa wale watakaoingia mlangoni watalipia mlangoni, gharama itakuwa kubwa.
Okay.
Kwa nini tumeweka gharama ndogo ya shilingi 15,000 tu? Kwa sababu sisi tuna mpango wa kuwakomboa Watanzania wenzetu. Tumeamua kufanya au kuwa na ushirikiano na NGO ya Society Watch ambayo imewasaidia. Tumefanya makubaliano mazuri ya kuhakikisha kwamba tunamkomboa Mtanzania anakuwa na uwezo wa kumiliki viwanda, kwa sababu nchi yetu hii kama kauli mbiu ya Tanzania inavyosema, ifikapo mwaka 2025 iwe ni nchi ya viwanda. Na sasa nchi yetu imefikia kiwango cha uchumi wa kati. Kwa hiyo hatutakuwa na uwezo wa kuwa na nchi yenye viwanda endapo sisi wenyewe hatutakuwa na uwezo wa kujifunza kumiliki viwanda hivyo. Tusiachie wageni waje kumiliki viwanda hapa nchini kwetu. Tunatakiwa sisi wazalendo, wananchi wazao wa Tanzania, tuweze kujifunza mbinu mbalimbali za kumiliki viwanda vidogo vidogo, hatimaye tutakuwa na uwezo wa kumiliki viwanda vikubwa. Unaweza ukashangaa mtu amekaa mwaka mzima anatumia gharama kubwa kununua sabuni, kununua mafuta ya kujipaka. Wakati huo huo sisi tumeleta kongamano au semina hii kwa gharama ndogo ya shilingi 15,000 tu, ambayo itamwezesha yeye kumiliki kiwanda cha mafuta ya kupaka, kumiliki kiwanda cha sabuni aina zote, iwe ni sabuni ya unga, sabuni ya kipande, sabuni tunazoziona zinafanya vizuri siku zote. Watu wote watakaofika kwenye kongamano hilo watajua siri ya kumiliki viwanda vya sabuni, viwanda vya mafuta ya kupaka na bidhaa zingine mbalimbali.
Pengine msikilizaji anataka kujua kongamano hilo litafanyika kwa muda wa siku ngapi, kwa sababu tunajua mmesema ni tarehe 7 ndipo ambapo mtaanza rasmi. Sasa ni kwa siku ngapi, lakini pia mtu afike saa ngapi pengine kwenye eneo lenyewe la mkutano?
Ya, ni jambo zuri. Kongamano hilo litaanza tarehe 7 siku ya Karume, mwezi ujao, mwezi wa 4.
Mwezi huu, mwezi wa 4. Okay.
Itaanza tarehe 7, itafanyika kwa muda wa siku 3. Ni tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9. Muda wa kufika pale ni saa 2 asubuhi. Ni saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi.
Ndiyo.
Okay, asante sana kwa kuweza kutoa ufafanuzi kwa kile ambacho kitafanyika katika kongamano hilo ambalo limeweza kuandalia tarehe 7 ya mwezi wa 4, siku ya Mapinduzi. Kuna mengi ambayo umeweza kuwasikiliza msikilizaji. Huyo alikuwa anazungumza ni mkurugenzi wa kampuni ya Mzalendo Soap ambao watakuwepo pia wakishirikiana na kampuni ya Greenhouse International katika kongamano hilo ambalo litakuwepo kwa siku 3 kama vile ambavyo wameweza kuzungumza. Lakini kwa mawasiliano zaidi pia kupitia kutaka kuongea na huyo mkurugenzi kutoka kampuni ya Mzalendo Soap Bwana Joseph Jackson, Dr. Joseph Jackson, utatumia namba za mawasiliano kwa kupiga simu ama kutuma ujumbe wako mfupi ni kwa 0768 63 53 52, 0768 63 53 52. Utaweza kuwasiliana naye, unaweza ukatumia ujumbe mfupi ama ukapiga simu kwa ajili ya maelekezo na mambo mengine zaidi ambayo yataendelea. Lakini msikilizaji, kama nilivyokujuza, pengine una kitu cha kumalizia Bwana Joseph Jackson?
Jambo jema ni kwamba Hiyo namba tumeitaja. Kama unahitaji kumiliki kiwanda au kutengeneza sabuni ya aina yeyote, mimi ni mkurugenzi mwenyewe wa Mzalendo Soap. Mawasiliano ndo hayo kwa namba 0768 63 53 52. Ukipiga namba hiyo muda wote niko hewani. Tunakushauri fika kwenye kongamano uweze kujifunza na uulize maswali mengi, ujue siri ya kumiliki viwanda. Asante.
Okay, shukran sana kwa kuweza kutoa ufafanuzi mzuri kabisa. Lakini kama nilivyokujuza msikilizaji wangu katika kipindi chetu maalum kwa siku ya leo, kuna pia kutoka kwa mkurugenzi kutoka Society Watch, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba nao pia watakuwepo wakishirikiana na Greenhouse International katika kongamano ambalo litafanyika tarehe 7 mwezi ujao, kwa maana ya mwezi wa 4. Mr. Joseph Maona, pengine shirika lenu linahusika na kitu gani hasa, kwa kabla hujaweza kuelezea tukio lenyewe la kongamano?
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji. Taasisi yetu ya Society Watch, kama inavyojitambulisha neno Society Watch, sisi tunaangalia zaidi jamii. Na tukiangalia hii kampuni ya Greenhouse International imejikita kusaidia wananchi, ikiwa ni kuwaeleza na kuwaelimisha habari zima ya kilimo. Ulime eneo dogo upate mazao makubwa. Kama taasisi ya Society Watch inaangalia jamii, tukaona sio mbaya tukiungana na kampuni ya Greenhouse International kuweza kuwasaidia kutoa elimu ili watu waweze kulima kwa faida. Watu walime waweze kupata faida tofauti na vile ambavyo wanaweza kawa wanalima sasa hivi. Kulima eneo kubwa kupata mazao kidogo.
Mazao kidogo.
Sio nataka walime sehemu ndogo wapate mazao mengi ili waweze kujikomboa. Kama kauli mbiu ya rais wetu anavyosema, hapa kazi tu. Tufanye kazi tuweze kupata mazao mengi kwa eneo dogo. Hiyo ndo tumeona ni vizuri zaidi kuwafikia wanajamii kama taasisi ya Society Watch tunaoangalia jamii zaidi.
Okay, kwa mtu pengine ambaye anahitaji kufika siku hiyo, unamwambiaje? Kwa sababu mimi binafsi nimesikiliza, nimeona kuna fursa kubwa, lakini tumekuwa na kawaida wa Tanzania kupuuzia mambo. Unaweza ukamwambiaje Mtanzania kwa namna ambavyo mafanikio yamefanyika kabla huko mlikuwa mnafanya na mpaka hapa mmekuja Moshi? Pengine unamwambia nini ili mtu aweze kuvutika kuja katika kongamano hilo ili aweze kujifunza mambo mengi zaidi?
Mimi niseme tu ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji kwamba kampuni ya Greenhouse International ikishirikiana na taasisi ya Society Watch imeshafanya makubwa sana, ikiwa ni nchi yetu ya Tanzania, lakini pia nchi za jirani, tukisema Afrika Mashariki kama Rwanda, Kenya, Uganda na nyinginezo. Kwa hiyo mimi nawakaribisha wasikilizaji ambao wana kawaida ya kuona kila kitu kikitangazwa ni kitu cha kawaida, wafike waone tofauti kati ya vitu ambavyo vimepita na hivi vya Greenhouse International ambavyo siku hiyo watavipata siku ya tarehe 7, yani Karume Day. Wananchi wafike wapate kujionea, wapate ufundi, lakini pia ni washauri. Dunia sasa hivi watu wanabadilika, hatulimi kama zamani. Sasa hivi tunalima kidijitali, kisasa. Fikiria mtu anza kalima heka moja akapata nyanya gunia 2 au kilo 200, wakati unaweza kalima greenhouse eneo dogo ukapata mazao mengi kumshinda hata mtu aliyelima heka 5. Kwa hiyo mimi niwaalike tu ndugu wasikilizaji wafike waweze kupata huo ujuzi hiyo siku ya tarehe 7 ili waweze kuokoa vitu vingi, gharama. Mtu anaweza kaajiri watu hao wanapalilia shamba la eka 10, unapata unalipa mishahara mikubwa, unachopata kidogo. Wafike siku hiyo waepushe hizo gharama, lakini pia waweze kupata mafanikio makubwa, waendane na wakati wa sasa ambao ni wakati wa sayansi na teknolojia. Watu wanafanya vitu kisasa, lakini sio kama zamani.
Ni watu gani ambao wanahitajika kuweza kuja kwenye kongamano? Pengine mnalenga rika fulani ya watu ama jamii fulani, pengine unaweza kutoa ufafanuzi. Unajua kuna mtu anaweza kana anajiuliza ni watu aina gani wanaotakia kuweza kuingia katika kongamano hilo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi tunawaalika watu wa rika zote, tukianza vijana, wazee wakati na wale wote ambao wanaweza kufanya kazi. Wafike hiyo sehemu waweze kupata huo ufundi, wapate elimu kwa kiingilio cha kawaida kabisa kwa sehemu tofauti tofauti, ili waweze kupata ujuzi mbalimbali ambao utawasaidia kwenye maisha yao, waweze kujikwamua kutoka hatua moja waliopo kwenda hatua nyingine.
Na mimi niwaambie tu wasikilizaji, wakifika siku hiyo watapata kitu kikubwa ambacho hata wao wenyewe hawajategemea. Wataanza mwaka 2017 kwa matumaini mazuri na wakimaliza wakiwa na mahesabu mazuri tu.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana kwa kuweza kutoa ufafanuzi wako. Huyo alikuwa ni Joseph Maona kutoka Society Watch, lakini pia naye unaweza ukampata kwa mawasiliano, kwa maana pengine unaweza kuhitaji ufafanuzi zaidi. Kuna namba ambayo nakutajia hivi punde ili uweze kuwasiliana naye moja kwa moja, uweze kutuma ujumbe wako, unaweza kukujibu, lakini pia unaweza kupiga simu kwa ajili ya ufafanuzi zaidi kuelekea siku yenyewe ya kongamano. Namba ni 0674 61 38 08. Hiyo ni namba kuweza kumpigia ndugu Joseph Maona kutoka akiwa ni mkurugenzi wa Society Watch, ambaye pia umeweza kusikiliza ufafanuzi wake. Msikilizaji, nilikuwa na rais wa kampuni ya Greenhouse International Bwana Simon Mkondya, lakini pia nilikuwa na mkurugenzi kutoka kampuni ya Mzalendo Soap anaitwa Dr. Joseph Jackson. Vile vile nilikuwa na mkurugenzi wa Society Watch ambaye umetoka kumsikiliza hivi punde, anaitwa Joseph Maona. Namba ya kupiga kwa Joseph Maona kutoka Society Watch unaweza ukapiga kupitia namba 0674 61 38 08, 0674 61 38 08. Lakini pia ukitaka kuwasiliana na rais wa kampuni ya Greenhouse International namba ni 0655 65 29 00. Wakati ukitaka kuwasiliana na mkurugenzi kutoka kampuni ya Mzalendo Soap Bwana Dr. Joseph Jackson ni 0768 63 53 52. Niseme tu sina la ziada, nikuage mpaka wakati mwingine. Naitwa Baraka Sinkala, kwa heri na bye bye.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, habarika na Baraka TV. Kwa habari za kitaifa, kimataifa, habarika na Baraka TV. Kwa habari za kitaifa, kimataifa, habarika na Baraka TV.